Maisha usiogope kufeli. Hata Mungu alishafeli. Biblia inasema mpango wa Mungu amuumbe mwanadamu aishi aijaze hii dunia bila dhambi. Lakini mpango ule ulifeli kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3, Adamu na mke wake Eva walikula tunda la mti ambao Mungu aliwazuia wasile. Kwa hiyo inaonyesha mpango wa Mungu ulifeli kwa wanadamu kuishi bila dhambi. Na Mungu hakuwa amebaki kwenye ile feli ya Adamu kutoishi maisha aliyoyapanga bila dhambi. Mungu akawa amepanga mpango mwingine wa mwanadamu atimize kusudi la kuumbwa na jinsi ambavyo ataishughulikia dhambi kama tatizo. Na ndio maana nataka nikwambie, hata kama umefeli katika biashara, hata kama umefeli katika ndoa, mahusiano yako, hata kama umeshafeli katika eneo la afya, au umefeli katika eneo la kazi na ajira, umefeli katika eneo la elimu, na wewe sio wa kwanza kufeli. Mfano mkubwa ni Mungu ambaye ajapo ni muumba wa mbingu na nchi, lakini mpango wake haukuweza kufanikiwa. Na tatizo sio mpango, tatizo ni kutimiza lengo. Kwa sababu kuna watu leo wanalia kwa sababu mahusiano yamevunjika. Mwanamume aliyepanga kukuoa amekudanganya na unadhani ndio mwisho wa maisha. Sio kweli. Ule ni mpango tu umefeli wa kuolewa na huyo mwanamume, lakini kusudi ni wewe uolewe, maana Mungu anasema sio vema uishi mwenyewe. Mungu ameahidi atasababisha msaidizi ambaye atafanana na wewe. Nataka tu nikwambie ukweli kabisa, kufeli katika maisha ni kitu ambacho huwezi kukikwepa, huwezi kukiepuka, kwa sababu ndio moja ya kukua kutoka katika ni njia ya maendeleo. Sababu hiyo lazima nikwambie ukweli. Wako manabii na mitume wengi walifeli katika maisha, lakini Mungu aliangalia kusudi na nia yao. Na kuna makosa ambayo unaweza ukafanya kwenye maisha, lakini sio wewe, ni makosa yamekuja katika wakati, na ni lazima uelewe Mungu haangalii makosa yako. Mungu anaangalia kusudi ambalo amekuumbia kwenye maisha. Ndio maana tunaona Musa aliua mtu, lakini Mungu alimkusudia kuwa mwokozi wa watu wake wa Israeli. Na Mungu anaheshimu kusudi lake kwako kuliko makosa yako. Makosa yako hayana nguvu, mistakes zako hazina nguvu ukilinganisha na purpose ambayo Mungu ameikusudia kutimia kwenye maisha yako. Nataka tu nikukumbushe, hata Petro alimkana Yesu, akamkataa tena mara tatu, jogoo akamkumbusha. Lakini haikuishia hapo. Yesu alimrudia tena kwa sababu alikuwa amekusudia Petro awe chief apostles kwenye wakati wa kusimamisha kanisa Yerusalem. Nataka tu nikwambie ukweli. Mungu haangalii failure zako. Mungu anataka wewe uinuke mahali umeanguka, ujipe moyo tena, uwe hodari, uwe shujaa, usonge mbele. Mungu anawaambia wana wa Israeli baada ya kukutana na bahari ya Shamu, akawaambia waambie wana wa Israeli wasonge mbele, kwa sababu mimi nitafanya jambo ambalo hata masikio ya watakaosikia yatawasha, mambo ambayo macho hayajawahi yaona. Na Mungu anaonyesha wazi kwamba sio Mungu anayekaa kwenye failure yake au ya watu wengine, kwa sababu hata yeye alipomuumba mtu aliiumba dunia vizuri kabisa na akapangilia vizuri, lakini mipango ile ikavurugika. Na ndio maana unaona hata anapomuita Adamu anamwambia kwa kuwa umekula mti wa matunda niliyokuzuia na mkeo usile. Failure ile ikaleta madhara, lakini kusudi lilikuwa ni Adamu azaane, aongezeke, aijaze dunia. Na ndio maana nataka nikwambie, mpango ule wa Mungu ulifeli, lakini Kusudi halikufeli katika maisha yako. Hakikisha unatimiza ndoto, kwa sababu ndio lengo la maisha yako, ndio makusudio ya maisha yako. Hii mipango, plans zisikutishe, kwa sababu ni kweli kwamba umeshatembea na wanaume wengi, ni kweli umeitwa majina ya aina nyingi, lakini kwa asili hakuna mwanamke ambaye anaweza akaonekana ni muhuni au malaya kwa sababu yeye ndiye anadanganywa. Kwa hiyo hizo ni failure katika maisha, lakini kama ungelikutana na mwanamume sahihi kwa wakati sahihi, wewe usingelikuwa na jina hilo la malaya au kahaba. Na nasema hivi si kukufariji au kukutia moyo, nataka nikuambie tu failure sio mwisho wa maisha, kwa sababu ni kweli ulipanga kumuoa huyo mwanamke na ameshindwa kwenda na wewe, imeshindikana, ni mpango umeharibika, lakini kusudi na ni wewe uweze kuishi na mwanamke. Maana yake Mungu anaangalia kusudi kutimizwa kwenye maisha yako. Failure ipo katika kila aina ya mazingira ambayo mwanadamu anayakulia kufikia hatima ya maisha yake. Na watu wengine wamefeli katika siasa, lakini bado hawajaacha siasa. Watu wengi walishafeli sana, matajiri wengi katika biashara, lakini hawajaacha kufanya biashara. Na watu wengi wameshafeli sana katika maisha ya uwekezaji, katika eneo la kilimo, katika eneo la mifugo, au katika eneo la namna moja ama nyingine, katika eneo la uchumi, lakini hawajaishia hapo, waliamka. Ukichunguza matajiri wengi wamekuwa ni watu wenye failure nyingi sana, na lakini leo ndio wanaoshika namba kubwa wakisaidia population katika eneo la uchumi. Na nataka nikwambie katika jina la Yesu Kristo, afya yako kuwa katika mazingira hayo leo haimaanishi ndio unakufa, kwa sababu Mungu amesema hata kama umevunjika vipi moyo, yeye anaweza kutengeneza. Akamtumia mtumishi wake Yeremia atabiri kwa mifupa mikavu. Maana yake hata kama umechoka, umekwisha, umekuwa katika hali gani, umepigwa vipi, umefinyiliwa chini katika nguvu gani, mkandamizo umekuwa mkubwa kwenda chini, shetani anataka kuharibie maisha, ameipiga afya yako, amepiga mazingira yako ya uchumi, umeshindwa kuwa na mwanga, huoni nuru katika eneo lako la mahusiano, unachumbiwa, unaachwa, umekuwa na usaliti, umekutana na usaliti mkubwa kwenye maisha yako, lakini bado Mungu anaona haujaweza kuwa ndio sababu ya kushindwa kuendelea. Na kupitia sauti Mungu anasema na wewe mama, anasema na wewe baba, katika jina la Yesu Kristo. Failure ni sehemu ya maisha, na kwa sababu hata ukijaribu kusoma vizuri Biblia, Mungu alikaa na watu wake katika taratibu za kuwachukua kwenda hatua nyingine, kwa sababu alijua kwamba wanadamu wanatawaliwa na hofu, mashaka, na wanadamu kwa sababu ya kutokujua wanajikuta wanaishi maisha ambayo sio nje kusudi la Mungu. Ukisoma hata Ibrahim alifeli, japo aliahidiwa, alikuwa anasema na Jehova, lakini Biblia inasema akatembea na mfanyakazi akazaa mtoto nje ya ndoa. Unajua Mungu hakuangalia mistake ya Ibrahim, aliangalia kusudi la kuwa Mungu aliona Ibrahim ana uwezo wa kutiisha familia yake, watoto wake wakamheshimu Mungu milele. Katika jina la Yesu Mnazareti, Mungu akusaidie wewe pia popote unapoweza kuniona. Mungu akusaidie katika aina yoyote ya kitu ambacho kimefeli katika maishani mwako. Ni wakati wa kuinuka, kwa sababu Mungu hataki ubaki kwenye hiyo failure. Kuna watu ni watumishi wa Mungu kabisa na walishakuwa na makosa ya hapa na pale, na hata jamii ikajua, wengine walikisha kashifiwa kwenye eneo la uzinifu, kwenye eneo la kutokuwa waaminifu, katika maeneo moja ama jingine, walikuwa na jeuri, walionyesha tabia ambazo sio zao. Na ndio maana Paulo anasema ya kwamba huu mwili nani atakayeniokoa nao? Ashukuriwe Kristo ambaye amekufa kwa ajili ya huu mwili, kwa sababu lile ninalotaka kulifanya silifanyi na lile nisilotaka nalifanya. Kuna watu wanapitia mazingira ya kitabia na changamoto ya maisha katika namna sugu na kiasi cha kuwakatisha tamaa watu kana kwamba wako vile walivyo. Nataka nikuambie, Mungu anaangalia nia ya moyo wako na anaangalia makusudi aliyokukusudia. Failure ipo kwenye maisha. Ninataka uamke hapo ulipo. Kama ni biashara, usidhani ndio mwisho wake. Jaribu kila aina ya biashara, usichoke, usiache, kwa sababu Mungu anaangalia purpose ambayo amekuitia. Jaribu kila kazi, usichague, na fanya kila ambacho unaona ni halali kwenye maisha yako, na kwa sababu Mungu hataki ufeli, na Mungu anaangalia kusudi katika maisha yako. Hata kama mahusiano yamevunjika kwa Kiwango gani huyo mwanamume uliye naye? Biblia inasema aliolewa na wanaume hadi 7 na mwisho na yeye akafariki. Lakini nataka nikwambie ukweli ni kwamba purpose sio kuwa, purpose ya Mungu ni kuwa na mwanamume, ni kuwa na mwanamke, ni kuwa na ndoa namna, lakini habari ya unakuwa na nani, hiyo ni mipango. Kuna watu wanavunjika moyo kwa sababu umechumbiwa na fulani, na kwa sababu ya njia moja ama nyingine uchumba umekufa, na mliahidiana kwenda sehemu na maisha yameshindwa kufikia malengo. Maana yake ni kwamba hiyo ni mipango tu. Kushindwa kuolewa na mchumba wako, kushindwa kumuoa mchumba wako, kushindwa kuoana na mchumba wako, hiyo ni mipango tu. Lakini kusudi la Mungu ni lazima tu utaolewa, kwa sababu imeandikwa sio vema uishi peke yako. Na ndio maana Paul anamwandikia Timotheo, anamwambia yale maneno ambayo sio ya kidini ujiepushe nayo, na mtu anayetaka kupiga story na wewe ambazo sio za future yako usimpe nafasi. Maana yake ni wakati wa kuchagua lililo jema, ni wakati wa kukazana kufanya unachoamini kuwa ndicho kitakuwa hatima ya maisha yako njema. Katika jina la Yesu, Mungu amenipa neema niseme nawe kwa habari ya failure, kwa sababu ukijaribu kusoma vizuri Biblia, hata Yesu alifeli katika mpango ambao alikuwa amepanga, akajikuta anaingia katika mpango tofauti na aliyokuwa amepanga, kwa sababu wakati yuko kwenye maombi ya Getsemane, ukisoma vile vitabu vya Injili au kitabu cha Mathayo mojawapo, unakuta Yesu alifadhaika rohoni, akaugua, akawa anatazama mateso, akaogopa, akasema, Bwana, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Lakini maombi yale hayakujibiwa. Mungu hakumjibu kwa sababu Mungu aliona Yesu anaomba kwa habari ya mpango ambao hawezi kutimia, na wakati tayari kuna mpango ambao ni lazima utimie. Yesu alipogundua akabadilisha maombi, akasema, Bwana, mpango wangu wa kuepuka kikombe hiki usitimie, lakini mpango wako, kusudi lako litimie, kwa sababu ndio hasa nimepelekwa kwa ajili ya kuwafia wenye dhambi. Ukitaka kuiangalia maisha, kuna mahali unafikia hatua unahisi ni kama Mungu amekuacha, unahisi ni kama umetenda dhambi kiasi cha kwamba huwezi kusamehewa, lakini ukichunguza ni kwa sababu tu uelewi kuwa Mungu hakai kwenye mipango inayofeli. Mungu anakaa kwenye kutimiza makusudi ambayo amekukusudia maishani mwako. Kuna watu hata kama utawazuia vipi kwenye maisha hutaweza kufanikiwa, kwa sababu kuna watu wamezaliwa wawe manabii katika dunia hii. Hautoweza kuzuia kwa sababu ni mipango ya Mungu aweze kuliwakilisha jina lake kwenye hii dunia. Na hata kuna watu wamepangwa na Mungu waweze kuwa wafanyabiashara wakubwa. Mungu anakusudia watu kuwa katika namna moja ama nyingine kuhakikisha dunia hii haiharibiki na shetani kwa kiwango kile cha kufanya kana kwamba hakuna Mungu mwenye upendo. Kwa hiyo unatakiwa uelewe kabisa kwamba maisha yako hayako vile watu wanazungumza. Maisha yako yako ndani yako wewe. Maisha yako hayako nje yako. Biblia inasema atukuzwe yeye Mungu aweze kufanya mambo makubwa magumu kupita tuyaombayo wala tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hiyo unatakiwa uelewe kabisa kwamba nguvu ya kushinda iko ndani yako, sio nje yako. Unaweza ukadhani maisha yako yameishia mwisho. Mungu anakupenda, anahitaji ujiamini, ujikubali. Songa mbele. Hakuna mtu mbaya kwa asili ya ubaya. Mbaya ni shetani. Wanadamu tunaingia kwa tamaa, lakini Mungu anatutoa kwa nguvu uweza kupitia jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie ukweli kabisa, Mungu hajakuacha na wala hawezi kukuacha. Anamwambia Adamu, je, umekula matunda ya mti niliyokuzuia? Akasema, ndiwe mwanamke uliyenipa amenipa nikala. Akamwambia mwanamke, je, umefanya haya? Akasema, ni nyoka amenidanganya nami nikala. Akamfuata nyoka akamwambia, kwa kuwa umeyatenda haya, umelaniwa kuliko hayawani wote, na kwa tumbo lako utakwenda. Lakini ukijaribu kuangalia mpango wa Mungu ulikuwa ni wanadamu kuishi maisha ya kutawala hii dunia. Maana yake Mungu amekuumba utawale mwili wako na mazingira unayoyazunguka. Mungu hajakuumba utawale watu, na ndio maana ishara au biashara au utumwa kipindi cha ukoloni uliisha, kwa sababu mpango wa Mungu ilikuwa sio mtu amtawale mtu mwenzie. Mpango na kusudi la Mungu ni mtu atawale mwili wake na mazingira yanayomzunguka. Maana yake mwanadamu ameumbwa kwa asili aweze kuwa na nguvu ya kujongea na kuyatiisha mazingira yake. Hofu yoyote ambayo inakukuta sio mpango wa Mungu. Mungu hatupi roho ya woga iletayo mashaka. Mungu anatupa roho ya imani iletayo wokovu. Katika jina la Yesu Mnazareti, simama pale ulipo mama, inuka, songa mbele, usiangalie mazingira. Bwana anakupenda. Katika jina la Yesu Kristo, wewe baba, simama pale ulipo, tembea, jibebeshe imani, kwa sababu Mungu anagusa mtu mwenye imani. Kama yule mwanamke Ambaye alikuwa anatokwa damu kwa miaka mingi, ameumwa, hakukata tamaa wala hakuchoka. Kwa jina la Yesu usikate tamaa, kwa jina la Yesu usichoke, kwa sababu Mungu anakukusudia mema. Anasema, nayajua mawazo mazuri ninayowawazia katika siku zenu za mwisho, kuwapa tumaini nyakati zenu za wakati mmechoka. Mungu anaangalia kusudi lake ili alitimize, na wala haangalii. Mpendwa mtazamaji, yawezekana neno hili nimekugusa na unasema, mchungaji, niombee. Weka mkono wako katika sehemu ambayo unasikia umeshindwa kabisa, nami nitaomba maombi haya. Kama unaumwa, weka mkono wako mahali unaumwa, na kama unajisikia umekata tamaa, weka mkono wako sehemu ya upande wako wa kushoto, upande wa moyo. Namna na kama una shida kubwa katika mwili mzima, nafsi na roho, weka mkono wako kwenye kichwa chako, kwenye utosi. Nataka niombe popote ulipo. Yawezekana Mungu anakukusudia leo kupitia mahubiri haya, na kwa imani yako unganisha nafsi yako na maombi haya katika jina la Yesu Mnazareti. Baba wa mbingu na nchi, ninamwombea mama huyu ambaye ameolewa na ametelekezwa na watoto, amebaki anahangaika. Baba, ninatangaza nguvu na neema ya msaada juu yake kwa jina la Yesu Mnazareti, katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba juu ya dada huyu ambaye amekuwa akichumbiwa na kuachwa, wanaume wamekuwa wakimtumia vibaya na kumwacha. Natangaza upako wa kuolewa uwe juu yake katika jina la Yesu, maana imeandikwa, utamfanyia msaidizi na wakufananana naye, na sio vema aweze kuishi peke yake. Katika jina la Yesu Mnazareti, natangaza uzima na uponyaji katika roho, nafsi na mwili juu ya baba huyu anayeumwa. Yawezekana yuko kwenye kitanda chake. Bwana wa milele, imeandikwa kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Mponye sahihi kwa damu ya Yesu Kristo. Natangaza neema ya uchumi juu ya ndugu huyu ambaye amekuwa akitafuta namna ya kufanya shughuli, biashara, kazi, lakini mambo hayaendi kwake, kumekuwa shaba na chuma. Ninatangaza mafuta ya Roho Mtakatifu yafungue vifungo hivi, akaweze kuwa huru katika eneo la uchumi, akapate uwezo wa kusimamia chochote ukimwamini kutoka katika kidogo. Natangaza nguvu na neema ya uwezo wa kimungu juu ya mwanafunzi huyu ambaye ana nia ya kusoma lakini mazingira hayaruhusu. Kwa jina la Yesu, pokea neema ya kwenda shule. Natangaza upako huu kufunike kwa damu ya Yesu mwana Mungu aliye hai. Yeye ambaye anateseka na vifungo katika uganga, katika ushirikina na uchawi, ninavunjavunja kamba hizi za minyororo katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu Mnazareti. Natangaza upako huu uwe juu yake kuanzia muda huu Bwana na milele. Kuna huyu ambaye amekuwa akitamani kukutumikia, lakini maisha yake yamefinyuliwa na majaribu yamemsonga kiasi haamini tena kama umemuita. Bwana, ninatangaza uinue huduma yake kwa jina la Yesu. Fungua huduma yake na umpe kibali. Baba, ninakuamini kwa sababu unatenda katika jina la Yesu Mnazareti. Baba, ninaamini unamgusa mama huyu. Asante kwa neema yako. Karianda rabasaika ripo shakarianda rabababa. Baba, natangaza neema hii juu yake katika jina la Yesu Kristo. Mpenzi wangu mtazamaji, kupitia social media, kupitia hizi TV online, na unaweza ukawa unahitaji ushauri na maombezi zaidi, unaweza ukanipigia simu kwa namba hizi zinazopita chini ya skrini yako, na Bwana Mungu atakupa neema ya kupokea majibu kwa wakati wake kwa jina la Yesu Kristo. Ninaitwa Pastor Moses Msomi Bamba. Ninakukaribisha sana tena wakati na muda mwingine. Mungu akubariki sana. Unaweza kunifuatilia Facebook au Instagram au YouTube. Unaweza ukasubscribe au ukalike au ukashare. Neno hili na ujumbe huu wa Mungu kuhusu failure uwafikie watu wote, na Bwana atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Uwe na siku njema na mchana mwema. Amen.